Sasa tunanga time ya mambo mengi. Yes. Tunaitengeneza venye imekuja. Hii ni inaitwa original, no edit. No editing. I don't have time to edit. Yes, this is what we call original. Leo niliongea na almost 1 hour. Nikamuuliza Musa, nilisikia umekufa. Ametoka na matusi. Nikasema sasa huyu jamaa ananitusi. Na mimi nilimwambia tu nilisikia umekufa. Nikasema, akaniambia hivi. Unajua mwenye ako na nyota ndio watu wanamtumia vibaya. Mwenye ukitamani mtu akufe, if you, how are you? If you wish someone death before his time or her time reaches, something is very bad. You know, our channels, Amanya channels and Ronnie channels, plus my channels, plus channels. These channels watu wamependa sana kuziwatch. Now what comes from her mouth can make you lose many things in your life. What comes from human beings' mouth can destroy you or inaweza kujenga. So there's some small little stuff that we should not joke with. I'm repeating. There's some little stuff that we should not joke with. Maisha ya mtu hufai kucheza nayo. Usiwahi wish someone death. Mwenye ako hai unamwish death. Very bad character. Mwenye ako hai, you wish him death because you are searching money. Mwenye ako hai, you wish him death because you wanted viewers. Mwenye ako hai, you wish him death because you want subscribers. Very bad idea, very bad characters. He can sue you. You can be sued. You know, cybercrime. You can be sued. That's what we call cybercrime. The moment you lie to someone that amekufa na ako hai, akichukua hiyo hatua kiserious, anakufunga. Ati RIP, rest in peace. And that's why I support William Samoei, our president William Ruto, for signing the bill of cybercrimes. Watu hawataongea tu hovyo hovyo venye wanataka. Watu hawataongea tu hovyo hovyo propaganda. Mwisho hata tusi tu mwenzake juu wako na uhuru. Hiyo hatutakubali. Mimi kama Uncle Simeon, by the way, nifuateni pale kwa TikTok. TikTok, I know I'm not using the name Uncle Simeon. I'm not using the name Uncle Simeon kwa TikTok. Mazangu, I'm not using the name of Uncle Simeon kwa TikTok. Kwa TikTok, I use the name Mr. OG. Mr. OG. Mr. OG. Mimi ni matutam. Hiyo sasa kudanganya manake sioni mwenye bado atashinda Ruto. Mimi ni pale ukienda kwa YouTube channel, kwa TikTok utapata Mr. OG tutam. Mr. OG tutam. OG tutam. Utapata hapo. I don't vote na but nasema tutam. Okay. I was saying hii issue, I'm just addressing, I'm not addressing Amanya Media ama Doreen. I'm addressing everyone whoever. Uliona hata yule walikuwa na fanya challenge ya mdomo ya mtoto wa Raila Amolo Odinga. Unajua kitu iliwafanyikia? Mjua? Siwezi sema hapo. So mimi nilikuwa nasema hivi, kuweni makini sana with what come from your mouth.
Msiwahi ongea ovyo ovyo. Amanya Media akishikwa, mimi ndio nitahakikisha ametolewa because he's my friend. So aliniuliza, "Where did you watch the video? Can you tell me that channel so that I can go through it?" I didn't speak it out. Yule jamani mtu ambaye ako kuna government. He can do anything bad to secure his life or to secure his name. I don't like this habit of wishing someone death when he's still alive. Very bad character. Very bad ideology. Very bad think. Very bad thought. Unwanted thought. We should learn how to address people online. Thank you.